Moja kati ya matukio ambayo yanasubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi wa soka ni kujua nani atapewa kiatu cha dhahabu kati ya Fiston Kalala Mayele au Saido Ntibazonkiza wa Simba Sports, kwa sababu wamelingana magoli, lakini bado haijajulikana ni kigezo gani kitatumika. Lakini wakati tulikuwa tunasubiri hivyo kufahamu nani atachukua kiatu cha dhahabu siku ya Jumatatu ambayo itafanyika tuzo usiku, leo Shirikisho la Soka Tanzania kupitia bodi ya ligi ambao ni wasimamizi na waendeshaji wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wametoa taarifa za mchezaji bora wa mwezi na kocha bora wa mwezi. Kiungo mshambuliaji wa Simba Sports raia wa Burundi Saido Ntibazonkiza amefanikiwa kushinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Mei wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu wa mwaka 2022-2023. Saido katika mwezi Mei amefanikiwa kufunga goli 7 na asisti 2, kitu ambacho kinamfanya kuhusika na upatikanaji wa magoli 9 ya timu yake ndani ya mwezi Mei. Pamoja na kuwa na tuzo hiyo, kocha mkuu wa Simba Sports Brazil Robertinho amefanikiwa kushinda tuzo ya kocha bora wa mwezi Mei, akiongoza Simba kushinda mechi 3 na sare mechi 1. Yaani hajapoteza mchezo wote wa ligi kuu katika mwezi Mei. Hii hapa ni TV Sports Update. Mtu wa Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Edwin TZA.